Mama amtupi mwanae. Yaani mama hawezi kumtupa mwanae. Yaani hata tukienda kijamii yetu, mama hawezi kumtupa mwanae. Na mimi hilo na imani nalo. Hata uwe mbaya vipi kwa mama, hawezi kumtupa mwanae. Kwa hiyo mimi ndo namjua mamangu vilivyo kuliko mtu yoyote yule. Mtu yoyote hawezi kumjua mamangu, lakini mimi ndo namjua mamangu. Na imani mimi niko naye. Sitojali yani mtu anaongea nini, anasema nini, lakini mimi najua niko na mamangu bega kwa bega. Mama yuko na mimi bro. Mama yuko na mimi popote pale, mimi niko na mamangu. Na imani kabisa yani kupitia yeye mimi naweza nikafanikiwa. Na hata mimi nilikuwa karibu sana na mama, sana na mamangu. Dada ameenda kuolewa, lakini akiolewa ndo ameolewa.
Na hii yote kutokana baada ya kupona ukichaa. Sasa upo sawa kabisa na haya majibu ambayo unatoa?
Niko sawa, sijashauriwa na mtu wala sijaambiwa na mtu yote. Niko sawa. Sio kama labda eti akili sina, nina akili timamu. Na ninaongea nikiwa nina akili timamu. Yani akili zangu haziko sijui nini. Niko sawa na ninaongea nina akili timamu. Hata wanayenitazama, yani wajue mimi niko sawa, siumwi, sio kichaa. Mimi ndio yule kijana niliyepata mtihani wa kulala na mamangu.
Sasa leo tupo na Mfano na nadhani wengi ambao wanamfahamu watajua jinsi gani, yani wanajua jinsi gani huyu kijana amepitia vitu vingi sana. Na hii yote leo tupo naye, yupo safi, yupo shwari kabisa baada ya kufanyiwa maombi na kuwa sawa, kwa sababu halipata kama ukichaa fulani, yani kama akili zilikuwa zimeweuka kutokana na mambo ambayo amepitia huko nyuma. Lakini leo yupo sawa na tunamshukuru Mungu kwa hiki ambacho kimeendelea kwa huyu kijana Mfano. Ana mengi ya kuongea na ana mengi ya kuwashukuru watu wote ambao wanaendelea kumwombea dua. Mfano, mambo vipi?
Ah, safi kaka.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, nilikumisi sana kwa sababu ni mcheshi, una upendo pia. Lakini kuna mengi hapa katikati yalipitia kwako. Sijajua kama una kumbukumbu hizo vitu na unaweza kaeleza ni situation nzima ambayo umepitia katika hizo siku kadhaa ambazo umepita katika misukosuko ya maisha yako.
Unajua kuna wakati unaweza ukamlaumu Mungu kwa sababu kila unachojaribu kukifanya kinakuwa bado hakiendi. Unajaribu kufanya hiki labda kitakuwa sahihi, lakini mambo bado yanakuwa, lakini bado mambo yanakuwa hayako sawa. Lakini mpaka hapa nilipofikia, nimshukuru Mungu, niseme Mungu ni mwema na amenifanyia makubwa sana mpaka hapa nilipofika. Hakika bila yeye mimi nisingekuwa hapa, maana nimepitia mambo magumu sana. Binadamu wa kawaida hawezi kujua mimi nimepitia mambo magumu kiasi gani. Nimepitia vigumu sana katika maisha yangu mimi. Yote hii kwa sababu mimi ni mkosefu. Lakini nashukuru mpaka sasa Mungu amenisaidia niko hapa. Nikushukuru na wewe pia brother kwa ushirikiano wako toka huko mpaka hapa nilipofikia. Hakika Mungu akakunyoshee vitu vyako.
Amina.
Pia nishukuru kwa sapoti za watu, maana kuna watu baadhi niliambiwa walitoa mchango wa Salamia Mwema. Niwashukuru sana. Sina cha kusema zaidi. Sina cha kusema zaidi. Sina cha kusema.
Haya bwana, Mfano anaendelea kushukuru na kile kitu ambacho ameendelea kukipitia na watu jinsi gani walivyokuwa wanamuombea na wanachangia kitu chochote kile kwa ajili ya kijana yetu hakae sawa na aendelee na maisha yake. Lakini sasa hivi tuna vitu vingi sasa vya kujiuliza. Mfano ataendelea kufanya kitu gani?
Kwa sababu hana kazi ya kufanya, hana shughuli yoyote ya kuendelea kufanya, zaidi ya kuendelea kumwomba Mungu ili aendelee kukaa sawa zaidi. Mfano, upo kwa pastor sasa hivi, si ndio? Au upo wapi sasa hivi? Hebu labda unaweza kuambia ukweli wote sasa hivi maisha yako jinsi yanavyoenda, ili tuendelee kujua kitu gani cha kuendelea kukusaidia na kukuinua juu. Usirudi nyuma tena.
Mimi siko kwa pasta. Kwa pasta nimetoka, naishi kwa mtu tu, lakini nategemea kwa kazi yangu naifanya, hakika nitapiga hatua, nitatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu sasa hivi nimefungua YouTube channel na imani Mungu akinyosha mkono wake mambo mengine yote yatakaa sawa.
Unakaa kwa huyo mtu gani upande wako? Ni mtu ambaye umekutana naye hapo kanisani au ni mtu wa aina gani? Ameamua kukusaidia hapo? Sababu ulikuwa unazagaa tu mtaani kipindi upo kichaa.
Huyo ni mtu ameamua kunisaidia, ni msalimia mwema tuseme. Siwezi kumweka sana jina lake Benit na nini, lakini nipo kwa mtu ndo napokaa, lakini pale sio makazi yangu. Nategemea pia nitoke pale. Na imani mambo yakikaa sawa katika kazi yangu nayoifanya, nitaweza kujimudu mimi mwenyewe. Najua kuna watu walisema niende kijijini, nirudi kijijini. Ni kweli natamani kwenda kijijini leo kesho, lakini naamini pia kukata tamaa sio jambo jema sana. Ni vyema nipambane, lakini nitaposhindwa kabisa basi nitaenda zangu kijijini. Nitakuwa sina budi.
Haya, mazingira ya kukomaa na kuwa mvumilivu na kutaka mafanikio ya haraka zaidi ndio ilipelekea mambo yote mpaka amekuwa hivyo. Sasa je, huoni labda kuendelea labda kung'ang'ania labda kwenye hili jiji na kung'ang'ania kitu ambacho unaendelea kupambania, hiyo kazi unayotaka kuifanya, kazi ya uigizaji, unahisi utafanikiwa kwa maisha yako?
Naamini hivyo. Naamini, lakini ya Mungu mengi, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo mimi niseme naamini kama nitafanikiwa. Kwa sababu mimi ninavyoamini sanaa ni kazi. Sanaa ni kazi na watu wanaishi mjini hapa kwa ajili ya sanaa. Na imani na mimi siku moja nitafikia wao walipo. Na imani kabisa.
Haya, labda kumbukumbu, kwa sababu ule ukichaa sio kawaida, kwamba usingeweza kupona kabisa kama usingekuwa labda kwenye imani ile ya kusema labda Mungu anakuponya. Wengi walitegemea kwamba utaenda labda kumwomba msamaha mama mzazi huko halipozikwa Tanga. Sasa tunataka tufahamu, unakumbuka nini labda wakati ulikuwa labda hujielewi, yani kitu gani ambacho kilikuwa kimekuvaa mwilini, au kitu gani ambacho kilikuwa unakiona kabla hujapata ule ukichaa?
Kwa kweli sikumbuki chochote. Lakini zaidi sana tu namwaza sana mama yangu. Yaani sio tu hapa. Yaani hata nikikaaga mwenyewe namwaza sana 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 sana. Inanipelekea hata kuna siku naweza nikakaa tu hivi nikawa naongea mwenyewe nini. Mtu akanishangaa kwa nini naongea mwenyewe, lakini kumbe akili yangu inanituma mimi niko na mama, niko karibu naye sana. Kwa hiyo namwaza mama yangu muda wote, naamini niko naye mama. Na naamini kupitia yeye naweza nikafanikiwa. Naamini mama yuko na mimi. Mama amtupi mwanae. Yaani mama hawezi kumtupa mwanae. Yaani hata tukienda kijamii yetu, mama hawezi kumtupa mwanae. Na mimi hilo na imani nalo.
Hata uwe mbaya vipi kwa mama, hawezi kumtupa mwanae. Kwa hiyo mimi ndo namjua mamangu vilivyo kuliko mtu yoyote yule. Mtu yoyote hawezi kumjua mamangu, lakini mimi ndo namjua mamangu. Na na imani mimi niko naye. Sitojali yani mtu anaongea nini, anasema nini, lakini mimi najua niko na mamangu bega kwa bega. Mama yuko na mimi bro. Mama yuko na mimi popote pale, mimi niko na mamangu. Na imani kabisa yani kupitia yeye mimi naweza nikafanikiwa.
Pole sana Mfano. Pastor pia ametuambia kabisa kwamba mama anaweza kasamehe na upo sawa, na alikuombea hivyo na aliomba toba ya hiyo kwamba msamaha wa mama, na huo unafanya sadaka, unatoa sadaka kwa ajili ya mama, unatoa sadaka kwa ajili ya Mungu.
Ni kweli. Na sina budi hayo kuyatimiza, lakini pia mama yangu mimi nilimwahidi nitaoa. Tena nitaoa kijana mdogo tu. Yaani nikiwa bado sijafikia ule umri mkubwa sana nitaoa. Lakini Mungu alikuwa na makusudio yake pia. Alinijia siku moja ndotoni. Naamini hata wenyewe mchungaji na nani pasta pale, hivyo vitu vinamtokeaga njozi. Na mimi ishawahi kunitokea hiyo njozi. Yaani niseme mama alinijia katika ndoto akaniambia tu unatakiwa uoe. Na mimi sina budi kuyafatisha haya. Mimi nataka nioe bro. Lakini uoaji wangu mimi ni tofauti kidogo. Mimi nitaoa mwanamke mwenye miaka 50 au 40.
Ndio tulivyokuwa nasema, na mama alikuwa anakuwa anakuambia hivyo.
Nilimwahidi iko kitu, lakini mama aliniambia hivyo. Naamini natakiwa nioe sasa.
Na huyo mwanamke yupo, yani yupo, alikuwepo kabla haya matatizo yote, au bado hujampata huyo mwanamke mwenye umri huo ambao wewe umeoteshwa?
Kwa kweli bado sijampata huyo mwanamke, lakini ningependa niseme na watu. Niseme na watu kwamba mimi sasa hivi natafuta mke wa kuoa. Kwa hiyo mwanamke yoyote yule anayejiona mwenye sifa,
Sasa mfano unakaa kwa watu, yani bado unapewa huduma kwa watu, chakula, malazi ya hospitali nini, kwa watu wanakusaidia, mtu binafsi tu ambaye sio ndugu wala sio, umemjua ukubwani tu. Sasa leo hii unatangaza unataka kuoa, unataka mchumba, unatafuta mwanamke, na tena huyo mwanamke hawe ambaye amekuzidi umri, unatutia katika mashaka hapa sasa. Uwezo wa kumiliki mwanamke, wa kumhudumia mwanamke utakuwepo? Na utampeleka wapi huyo mwanamke ambaye unamtaka kumuoa? Kwa sababu maisha bado hayajakaa sawa.
mimi mradi tu nitimize ndoto. Yaani mradi nitimize tu lengo la mama. Kwa hiyo mimi nitaoa, mimi sijali nitampeleka wapi. Mimi nataka tu nioe mwanamke. Yaani mradi nimeoa mwanamke, lakini pia mnapo makubaliano yana mambo mengi. Inategemea mimi na yeye sasa nakubaliana naye vipi. Inawezekana yeye mwenzangu akawa na chochote na mimi nikaongezea, basi tunaishi tu. Na sitaki kuishi kwa kuchezeana, yani tuoane. Tunaoana kabisa ndoa. Kwa sababu mimi nimefungua na imani vitu vitanilipalipa. Na imani sana nitaenda huku na kule nitalipalipa. Nataka mwanamke mimi wa kunielewa. Yaani mimi ni msanii. Kwa hiyo na imani sanaa yangu itaanza tu kunilipa. Kwa nini na mimi mwanamke huyo anaweza kawa mdhamini wangu mimi au akawa meneja wangu. Mimi nikiwa nahitajika huku nataka kwenda huku, yeye ananisaidia ananipeleka huko, akawa meneja wangu. Na maisha akawa anaenda. Nikienda huku niko naye, nikienda kwenye harakati huku yeye ndo ananiunganishia hivyo. Mimi natangaza, wapo wanawake wa design hiyo. Najua ni wachache lakini wapo.
Mfano unanifanya mimi nicheke, nitabasamu, nifurahi kwa kile ambacho unakiongea. Mchungaji anakwambia kuvuta subira, uvumilivu, ndoto zitatimia. Yani subira huvuta heri, lakini bado inaonekana kama kuna katamaa fulani hivi ndani yako, roho ya kitamaa kama bado ipo. Hiyo roho unakuja kuivunja kweli? Mfano
Unajua ni ngumu sana mtu kunielewa, ila na imani kuna watu wananielewa mimi ninachokisema. Nadhani kuna watu wananielewa. Tamaa, mimi sina tamaa. Sina tamaa kabisa. Nimeacha tamaa. Yaani nimeacha tamaa kabisa. Na ndo maana ningekuwa na tamaa ningesema nitafute mwenyewe. Kwani kuna vijana wangapi wanakuwa panyarodi, vijana wanakuwa kwenye mkumbo sio sahihi. Unaweza ukaniambia sanaa ina ubaya? Sanaa labda mtu akiwa msanii ni anakuwa kwenye makundi tofauti. Mimi ni msanii tofauti na makundi mengine. Yaani ukiambiwa labda huyu panyarodi, huyu ni nani, huyu mwizi, mimi siko. Mimi ni msanii na sina tamaa, niko tayari kutoka kwa njia yangu mimi. Yaani mpenzi wangu mimi nitakayempata. Umeona? Kupitia yeye pia akinielewa mimi, mimi naamini tunaenda mbali. Naamini tunaenda mbali kabisa. Nisikufiche, namtafuta mwanamke mwenye miaka 50. Nitaishi naye mimi mwenyewe. Tunaenda kufunga ndoa kanisani. Mimi nafunga ndoa ya Kikristo.
pale pastor alituambia kabisa kwamba utaangalia dini ipi ambayo ni sahihi kwa upande wako, kwa sababu wewe ni Muislamu na mara kwanza tulienda mpaka msikitini ukaombewa ukafanyaje ukaa sawa, lakini sasa hivi upo, tukaenda kwa pastor pia tukaangalia upande wa pili, ufanye maombi kama watu walivyoshauri, na kweli ukakaa sawa. Baada ya wiki mbili kabisa upo kambini, upo kanisani na mchungaji, unaomba, unaombewa mpaka umekaa sawa. Sasa hivi unasema unafunga ndoa, unataka ufunge kwa upande wa dini ya Kikristo. Ina maana sasa hivi ni Mkristo mfano, na jina ni nani sasa hivi?
Kwa sasa hivi bado sijabadilisha dini, lakini natarajia nibadilishe dini niwe Mkristo. Natarajia nibadilishe dini, japo bado sijabadilisha dini. Natarajia nibadilishe dini niwe Mkristo. Kwa sababu kila mtu anaenda pale anapopataka. Na mimi nilivyoona, nilivyokaa na pasta, naona kabisa mimi dini ya Kikristo inanifaa. Japo sikatai dini yangu, mimi bado ni Muislamu. Nasoma Qur'ani vizuri sana. Lakini napenda kuwa Mkristo. Napenda kuwa Mkristo. Na imani, yani na imani mimi nikiwa Mkristo kuna vitu vinaweza nikafanya vikaenda. Kuna vitu ninaweza nikafanya vikaenda. Ila usije ukamwambia yule pastor kama mimi nataka kubadilisha dini. Maana mimi mwenyewe tu nimeamua ku surprise yani.
Sasa mfano umetuambia vigezo vyako vyote kwamba unataka ubadili dini uwe Mkristo kwa sababu unaamini ukienda huko ndo utafanikiwa. Lakini pia je, kwa mfano akitokea mwanamke wa Kiislamu akawa na vigezo vile ambavyo wewe umevitaja hapa na akahitaji wewe umuoe na muishi wote, itakuwaje kwa upande wako sasa hapo?
Nabadilisha dini. Nabaki kwenye dini yangu. Nakuwa Muislamu. Na nafunga naye ndoa vizuri sana.
Na akitokea wa Kikristo?
Nabadilisha dini. Nakuwa Mkristo.
Yaani akitokea wa Kikristo unakuwa Mkristo, akitokea wa Kiislamu unakuwa Muislamu. Yaani upo tayari kwa sababu tu ya kufunga ndoa.
Niko tayari kwa sababu tu ya ndoa, niko tayari. Yaani haya yote nafanya kwa ajili ya mamangu. Yaani naomba watu wanielewe, hii ni mamangu. Ndio maana nafanya. Yaani light kama angekuwepo mimi ningeenda kijijini. Ningeenda kijijini hata leo. Lakini kwa sababu mama hayupo, Mimi naoa.
Haya, tuliona dada yako tulikuwa naye bega kwa bega, alikuja baada ya kusikia vitu vingi sana kutokana na maisha ambayo unapitia huku mjini. Sasa lakini kadri siku ilivyozidi kwenda, sijajua mambo labda ndoa, mambo ya nini, yeye na mume wake, sijajua tatizo ni nini, lakini kwenye maombi pia hakuwepo, au kwa sababu ni dini tofauti pia.
Misimamo kwanza ya dadangu yule ni migumu sana. Yaani yeye huwa haamini kabisa kwenye dini ya Kikristo. Aamini. Lakini na imani angekuwepo angeamini. Aamini, yani dini yake ni Muislamu, Muislamu, Muislamu naye. Aamini katika hiyo dini. Alafu kingine mimi yani sielewi. Ni dada yangu kabisa lakini ameamua kuondoka. Huenda labda mimi nimekuwa kichaa. Labda haoni thamani yangu, labda ananiona mimi ni kama labda hamna kitu chochote. Unajua ukiwa na matatizo, yeye kuclear matatizo yako sio rahisi. Yaani mtu yoyote kuvaa hiki kiatu changu mimi ndicho sasa hivi, sio rahisi mtu yoyote kuvaa hiki kiatu. Na ndo maana yeye imempelekea mpaka yeye ameondoka au ameniacha, amenitelekeza. Namba yake yeye haipatikani. Na mimi nakwambiaje? Mimi hata nikitoka basi tu brother. Basi tu.
Toka ukifanyaje?
Yani naongelea kama mimi nikitoka nikiwa star sasa, au nimetoka nimekuwa level fulani, lazima ajirudi kwa sababu tayari na mafanikio. Lakini nilivyokuwa na matatizo sikuwa naye bega kwa bega.
Mbona yeye alisema amekusamehe kuenda kwenye kaburi, kufukua kaburi la mama yako, ambao ni mama yenu, mlivyoenda kufukua na mlivyoenda na wale vijana ambao ni vibaka wakataka kufanya mapenzi na maiti ya mama na wewe ukiwepo pembeni. Anasema yote alikusamehe na alilia sana, lakini sasa hatuelewi kitu ambacho kinaendelea kati yenu. Kuna nini hapo nyuma? Na wewe sasa hivi unasema hutaki kabisa, yani kwa sababu labda anakuona haufai katika jamii. Wakati alikurudi hapa na aliomba kwamba mimi nimemsamehe kila kitu mdogo wangu.
Mimi sijaona hiyo. Mimi sijaiona hiyo. Labda wewe ndo alisema hivyo, mimi sijaiona hiyo. Kwanza mimi nakuja tu naambiwa bwana dada yako hayupo. Hayupo na alikuja hapa lakini sasa hivi haonekani. Mimi sijaona hiyo unayenielezea. Na isitoshe yule ni dada yangu mimi. Mimi namjua dada yangu. Namjua dada yangu. Na hata mimi nilikuwa karibu sana na mama, sana na mamangu. Dada ameenda kuolewa lakini akiolewa ndo ameolewa. Yaani akumbuke hata familia yake huku. Mimi brother mpaka natoka nakuja kutafuta maisha ni kwa sababu kumsaidia mama. Mimi natafuta sanaa kwa ajili ya kumsaidia mama yangu mimi, na sina mtu yoyote wa kumsaidia. Ndio maana mimi nakwambia dada yeye hata alivyoolewa amesahau nyumbani kama ana watu. Mimi sijui kama yeye aliomba, mimi sijui. Labda alikwambia wewe. Lakini sawa, sawa, mimi nitafanyeje? Mimi nitajihesabia mimi nina dada kweli? Sawa.
Ina maana sio dada tena kwako kwa sababu ameolewa.
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo. Ila nimesema tu yeye mwenyewe. Support yake kwangu mimi sijaiona. Kama nilisikia kweli amekuja hapa, kwa sababu alikuwa kijijini. Kama kweli amekuja hapa, support yake kwangu mimi sijaiona. Naongopa mimi, wewe ulimuona?
Mimi nilimuona na tulikuwa naye mpaka hospitali.
Mimi ni pale kwa pasta sijamuona. Kwa pasta pale mimi sijamuona. Mimi sijamuona dadangu kwa pasta pale. Kwa nini niongee uongo blaza? Sijamuona dadangu pale kwa pasta mimi. Yule ni dadangu mimi kabisa. Kwa hiyo siwezi kumuongopea chochote. Kwa pasta mimi sijamuona dadangu.
Unamwambiaje sasa hivi dada yako labda ambayo akisikia huko, kwa sababu mara kwanza walimuonyesha vitu ambavyo unapitia mpaka akaamua kuja, na sasa hivi labda unampa ujumbe gani dada kutokana na vitu ambavyo vimeendelea kati yenu?
Sababu mmebaki wawili.
Cha kumwambia mimi ni naoa. Nataka kuoa.
Humjui mwanamke unataka kumuoa, ila umeoteshwa tu na mama.
Nimeoteshwa na mama. Na kama atajitokeza mwanamke yoyote, naoa kutokana na ndoto ya mama, naoa. Mwanamke yoyote mimi akijitokeza naoa. Amefika miaka 50, mwenye naniu, mimi naona kabisa huyu mwanamke ananifaa, mimi naoa.
Una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Mimi blaza na miaka 23.
Haya, huyo ndo mfano na tunamsikia majibu yake na tunamsikia, na hii yote kutokana baada ya kupona ukichaa. Sasa upo sawa kabisa na haya majibu ambayo unatoa?
Niko sawa, sijashauriwa na mtu wala sijaambiwa na mtu yote. Niko sawa. Sio kama labda eti akili sina, nina akili timamu. Na ninaongea nikiwa nina akili timamu. Yani akili zangu haziko sijui nini. Niko sawa na ninaongea nina akili timamu. Hata wanayenitazama, yani wajue mimi niko sawa, siumwi, sio kichaa. Mimi ndio yule kijana niliyepata mtihani wa kulala na mamangu.
Haya, na natumaini watu wamekuelewa na wanakuelewa kwa, na hiki kitu sio sifa kuongea hivi na sio kibaya, kwa sababu umetubu na upo razi, umepona mpaka sasa hivi, na unachokifanya ni kufundisha jamii pia, sio kitu kibaya. Sawa, mfano usifadhaike moyo, relax, muombe Mungu, mambo yote yatanyooka, na sasa hivi upo mikono salama kama hivyo. Sasa tunataka tufahamu mawasiliano wewe na Shehe yako vipi mpaka sasa?
Shehe ananipigia simu sana. Nilikuwa naongea naye kabla ya kupata ile tatizo. Lakini hapo ndo mawasiliano yetu yalipokufa. Sasa hivi hapa sina namba yake, kutokana pia simu yangu na kuja kuishika sasa hivi, yani namba nyingi sana zimefutika, hususan za watu wengi niliokuwa nawasiliana nao wa kijijini, namba zote zimefutika. Hata shehe hapo ndo nilipoacha mawasiliano naye. Kwa hiyo nahisi na imani hiyo, kwa sababu ataona hivi, atanitafuta. Nimwambie tu mimi ni kijana wake yule yule mfano, nipo. Akinitafuta nitapokea simu yake 24 hours.
Kwa nini usiende pale, labda uongee naye, uende msikitini, labda uambie kilichotokea, kilichoendelea?
Nitaenda na yeye pia anaweza kanishauri hili swala la kuoa, nitaenda. Lakini hii ni tayari ni msimamo, labda niende kumwambia yeye kwamba mimi nataka kuoa, nitaenda.
Ushamwambia labda pastor sasa hivi kwamba labda unataka kuoa na ndoto uliooteshwa ni kwamba mwanamke awe mwenye umri mkubwa kukuzidi wewe, yaani kuanzia miaka 50, 40?
Hilo sijamwambia, lakini nilimwambia tu kama ni njozi, ukiota njozi inakuwaje, akanielezea maana ya njozi, na kuna njozi za ukweli, kuna njozi hizi na hizi, na kuna njozi inabidi uzifuate kabla zenyewe hazijakukuta. Yani kabla hazijakukuta wewe inabidi uzifuate.
Na mara kwanza ulikuwa unatuambia ndoto nyingi sana ulikuwa unaota, na sasa hivi umeota ndoto ya aina hiyo. Lakini mara kwanza pia ulituambia ndoto nyingi ambazo yani kama za Freemason zilikuwa na kwenda huko, mpaka unasema kuna baadhi ya wasanii pia ulituambia hivyo hivyo. Sasa bado hatujaelewa hizo ndoto bado zinaendelea kukufuata.
Kwa kweli ziliacha kwa ajili ya shehe, ziliacha kabisa. Na imani kwa sasa hivi tena nilivyoombewa watakaa mbali kabisa. Lakini ni kweli, yani nikiangalia hivi TV television, ni kuna wasanii baadhi nikiwaona hivi, yani naona kabisa jamii yetu sisi ni mtihani. Na ndio maana mimi nimeepukana nayo. Kwa hiyo mimi sina tamaa, ndio maana nimeepukana nayo.
Yaani unaona kabisa unawafahamu kwamba hao walikuwa kwenye hicho chama
Kwenye chama, na namba yao mimi nimeishika, yani ambayo inapatikana 24 hours. Ukipiga hiyo namba muda wote unawapata. Sitoisahau hiyo namba mpaka naingia kaburini. Sitoisahau hiyo namba.
za hao watu wa chama.
Nimeishika. Yaani nikikutajia ukiwapigia tu.
Haya bwana, sasa mfano sisi tunachokitaka na tulisema na watu bega kwa bega kwamba tutashirikiana na watu wote kwamba tuone unapiga hatua bila kupita njia za panya. Sawa. Sasa tunataka tufahamu watu unataka wakusapoti vipi? Tunaomba tu watu wakusapoti. Sawa? Watu wakusapoti kwa kile kitu unachokifanya na kile kitu ambacho unaamini kwamba hii ni ndoto yako na hapa ndio utafanikiwa. Ukiachana na mambo yote ambayo umeyapitia, tunaomba watu wayafute haya vitu, lakini waamue kukusapoti kwa kile kitu unachokifanya. Yaani msaada gani ambao unahisi utakuwa ni sapoti kubwa kwako?
Msaada mkubwa sana. Kwanza natafuta kamera. Natafuta kamera. Lakini siwezi kujiwekea sana kwenye kamera, lakini watu watakachokifanya, wakiingia tu pale YouTube, wakisearch jina Mfano Talent, basi wananipata. Na support yao kubwa wakisubscribe tu pale channel, wameniongezea mimi kitu. Na wakiwa wafuatiliaji wananifuatilia video zangu, basi wameniongezea kitu. Lakini pia akitokea mtu yoyote anayependa kunimanage mimi kwa chochote kile, na uwezo huo. Yaani akatokea mtu akasema bwana tufanye kazi, umeona? Tufanye kazi, kamera hii hapa, ameninunulia kamera kila kitu, mimi naweza kufanya kazi. Lakini pia sivitegemei hivyo, maana vina madhara pia. Kwa hiyo cha kufanya tu ukiingia YouTube pale, una search Mfano Talent yenye Y mbele, Talent ya U, una subscribe, basi utakuwa umenisupport kikubwa.
Haya, tunaomba tu hayo maudhui, sawa, au hizo content ambazo utakuwa unaziweka huko ziwe zenye kuelimisha jamii, sawa? Sio unaweka zile content ambazo au unaweka maudhui ambayo hayafai katika jamii, si ndio hivyo? Kubaliana hivyo, hata watu wakiamua kukusaidia kile kitu ambacho unakifanya. Yaani kama ni kuigiza, uigize maigizo ambayo yanaelimisha jamii, si ndio hivyo?
Sawa, hamna shida. Ni hivyo yani. Nitatunga maigizo yenye kuelimisha jamii na ambayo yanatutokea kila siku katika maisha yetu. Japo napenda sana comedy. Lakini nitafuata mtiririko huo.
Haya bwana, sasa kijana wetu ndo kama hivyo eh. Sasa amejieleza vitu vingi, na kikubwa sasa hivi kinachotakiwa ni kuendelea kumsapoti, na tutakuwa bega kwa bega kama tulivyosema, kuhakikisha mfano anakuwa katika hali yake sawa kabisa na kutimiza ndoto zake. Lakini kikubwa kama hicho cha kufanya kazi zake ziende, pia asiingie katika makundi ambayo hayafai katika jamii, akafanya vitu ambavyo havitakiwi kabisa, mwisho wa siku tukampoteza kabisa. Ndio maana hata mama yake labda huenda amemuotesha hiyo ndoto kwamba apate mwanamke, huenda labda akipata mwanamke akili yake itatulia na maisha yake yatatulia. Unajua mwanamke akiwa ndani ya nyumba anamtuliza mumewe, anamwombea mumewe, mambo yake yananyoka, anavyoenda kazini, mume wangu nenda kazini kafanye hivi na hivi, akirudi mambo yanakuwa shwari. Yaani hivyo. Sasa huenda hiyo ikawa ni neema kwa upande wake, akipata mwanamke ambaye sahihi katika maisha yake, huenda mambo yote yakaisha na mambo yote yakanyoka, na hata hiki kitu anachopambania yaani kikawa sawa pia kwa upande wake. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia maisha magumu, hawa anapitia movement ngumu sana, yani mihangaiko migumu, yani hatua ngumu sana za kimaisha. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho.